For the public consumption. Gentleman is here.
Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa the late Costa Titch, msanii huyu kutokea South Africa wenye wafuasi 635,000, timu pamoja na familia yake kwa pamoja wameachia official statement kuhusiana na chanzo ambacho kilipelekea umauti wa msanii huyo. So nasoma taarifa kama ambavyo imeweza kuwasilishwa. Konstantinos Tsobanoglou almaarufu kama Costa Titch alikuwa msanii pendwa wa muziki na pia mchezaji, baada ya kuanguka pasipo kutarajiwa mwezi March alipokuwa akitumbuiza katika tamasha la Ultra Music Festival. Costa Titch alifariki tarehe 11 ya mwezi March mwaka 2023. Kutokana na sintofahamu zilizotokea, timu yetu na familia tulishirikiana na wabobezi wa matibabu wenye uwezo kufanya uchunguzi kwa kutumia tishu, mkojo ama kimiminika chochote cha mwili wa mwanadamu kubaini chanzo cha kifo chake. Majibu ya postmortem yameonyesha kuwa matatizo ya moyo ni chanzo iliyochagizwa na msongo mawazo pamoja na kuchoka sana, jambo lililopelekea mapigo ya moyo kuongezeka na kupelekea ubongo kushindwa kufanya kazi na kukatisha uhai wake. Katika kipindi cha uhai wake, Costa Titch aliweza kukonga mioyo ya wengi na kuvuka mipaka na pia kuwagusa walio wengi. Muziki wake umeacha alama duniani. Katika kipindi hichi cha majonzi, tunapenda kuwashukuru mashabiki zake kwa upendo na ushirikiano mliouonesha. Sote tuendelee kuienzi legacy aliyotuachia. So huu ni ujumbe ambao umeweza kuachiwa rasmi kupitia kwenye ukurasa ambao alikuwa akiutumia msanii huyu enzi za uhai wake. Na ukumbuke kifo cha msanii huyu kilifuatia mwezi mmoja baada ya kifo cha rapper AKA ambaye alifariki kwa kupigwa na risasi mwezi Februari mwaka huo huo huko Durban, South Africa. Sasa baada ya taarifa hii kuwa shared kwenye ukurasa huu wa Costa Titch, mastaa mbalimbali wameweza kuguswa na taarifa hii wa ndani ya Afrika na hata nje ya Afrika. For instance, kuna Diplo, huyu ni DJ na pia producer wa State, kuna Clean Bandit, kuna Mozwe, Nadia Nakai, Benson, Bex Ponda Beats na mastaa wengine, lakini pia hata mashabiki, kila mmoja ameweza kushow love kupitia taarifa hii. So kutokana na hapo mwanzo, baada ya kifo chake zilianza kuwepo kwa fununu, maybe kuna watu ambao wameweza kuhusika ama kuna kitu chochote ambacho kimetengenezwa kuukatisha uhai wake, lakini hapana, ni matatizo ya kiafya. Hii hapa ni SnS Management.
Get in the know, come on and get